Kwa hiyo tunamshukuru Mungu. Ninaamini Mungu ameendelea kukufungua. Mungu ameendelea kukupa, ameendelea kukuongezea maarifa zaidi. Na namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unanifuatilia. Na pia ninaamini kabisa kwamba kuna jambo jipya Mungu amelifanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo tunachohitaji kwamba ifike mahali kwamba tuwe na ule ukombozi wa kudumu. Ifike mahali na hao ambao hawajaokoka wamuone na kumtamani Mungu wetu. Leo hamtamani Mungu wetu kwa sababu hakuna tofauti kati ya wao na sisi, na mbaya zaidi inawezekana wako na maisha bora kuliko ya kwetu. Na sisi tumeokoka. Na wewe hujui namna gani ya kutoka hapo. Chanzo lazima tukijue na tukishughulikie. Kwa hiyo tunaendelea na ujumbe wetu ambao unasema kwa nini unateseka na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka? Kwa nini unateswa na nguvu za giza ijapokuwa umeokoka? Sasa tuliangalia kwenye kitabu kile cha Yohana 8:31-36. Yesu alisema mtaifahamu kweli na kweli itaweka huru. Kwa tunachoteseka nacho leo ni ile nafsi ambayo ndio adui alikuwa anaimiliki, ndio ambayo adui anaifuatilia. Sababu roho hata shetani alikatazwa kwa Ayubu. Alipokuwa anataka kumdhuru Ayubu, akamwambia gusa mwili wake lakini roho yake usiguse. Kwa hiyo roho anaweza asiguse, anacheza na nafsi yako. Na nafsi ndio inachukuliwa mateka. Watu wangu wanachukuliwa mateka kwa sababu ya kukosa maarifa. Kwa tunahitaji Mungu atujaze maarifa. Sasa tuliangalia ile sababu ya kwanza ambayo tukasema sijui sababu zinazokufanya uteseke ijapokuwa umeokoka. Sababu ya kwanza tulisema kwamba ni asili au chimbuko la kabila lako lilikotokea, ukoo wako ulikotokea. Asili ile inachangia sasa maisha yako kuharibika au maisha yako kuwa bora. Kama asili ya ukoo wako ni asili ya kumwaga damu, mwansisi wa ukoo wako alimwaga damu, maanake na wewe ulio chini ya ile kabila ulilotokea, maanake na wewe lazima utakupelekea kule. Maana kuna makabila mengine kwao kuua ni kitu cha kawaida tu, sio yeye, ni asili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie jambo jingine, tuangalie chimbuko jingine ili tusaidie sasa ujue kabisa kwamba kinachokufanya uteseke japokuwa umeokoka, uteso na nguvu za giza japokuwa umeokoka, ili uweze kujua namna gani ya kujichomoa hapo ili yale mateso yasiwe juu yako tena. Jambo la pili ni hili. Jambo la pili tutakaloliangalia leo, sababu ya pili tutaangalia hii ni kutokana na madhabahu, ni kutokana na madhabahu au kutokana na madhabahu na agano, kutokana na madhabahu na maagano yaliyofungwa kwenye ukoo, ni kutokana na madhabahu na maagano yaliyofungwa kwenye ukoo na mizimu au miungu, kutokana na madhabahu na maagano yaliyofungwa kwenye ukoo au kwenye ukoo na mizimu au miungu, kupitia mtu mmoja, kupitia mtu mmoja, kupitia mtu mmoja, aidha wazazi wako au mababu zako mliotokea kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinachofanya leo tuteswe ni kwa sababu ya maagano. Kuna maagano yapo, kuna vifungo vipo kwenye familia. Maagano manake ni makubaliano au mapatano ambayo umepatana hawa watu wawili, ambayo inapelekea na wengine kuingizwa kwenye maagano, hata kama hukushiriki, hata kama haukuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni baba yako alikwenda kwa waganga kienyeji kama Hancy hapo, yeye ndio aliingia maagano, yeye ndio alifunga mikataba, lakini wakina Sara wanateseka, watapata shida kwa sababu ya maagano yangu. Sasa washukuru Mungu kwa sababu Mungu aliniokoa na kanipa maarifa nikajitenganisha. Sasa fikiri nimekufa, alafu yale maagano sikuyavunja, maana ile mikataba niliyoingia mimi, wao Itakuja kuwatesa. Kwa sababu manake nilipokuwa naingia na wao walikuwepo kwenye viuno vyangu, na wao walikuwa wameingizwa. Sasa huyu Sala au watoto wangu wasingepata maarifa, lakini wameokoka. Unaweza ukashangaa bado unateseka, kuna nguvu za giza zinawasumbua, lakini kumbe ni baba yao. Kwenye ujinga ujinga wake kutafuta utajiri kajiingiza kwenye kwa waganga wa kienyeji. Dada moja kwenye huduma hizi za maombezi kaenda kuombewa, kumbe baba yake mzazi wakati anafanya kazi kwenye wizara fulani akiwa Malawi, kwa anatafuta utajiri, kaenda kwa mganga wa kienyeji. Kipindi hicho bado hajazaa, hajaoa. Akawa ameingia agano yule mganga kwamba nikizaa watoto wa kike, kwamba mimi na watoeni kwa na watoa kwenu, hawatakuja kuolewa. Hilo ni agano. Kwa hiyo wao wampe utajiri, yeye amewatoa mabinti zake kafara kule. Sasa bahati nzuri wakaja kuzalia watoto wa kike. Sasa huyu binti amekuwa, babake amefariki, hajui kilichofanywa na baba yake, hajui maagano yalifanyika na baba yake. Kaokoka, nampenda Mungu, kaingia kwenye ndoa, wameoana, amezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu. Agano, tunarudi kwenye agano. Agano nasemaje? Hata kuja kuolewa, hata kuja kukaa kwenye ndoa. Alisema watoto wangu na watoeni kwenu, hawatakuja kuolewa. Sasa huyu ameolewa, manake amevunja nini? Agano. Wakaanza kumharasi. Utakemea na kukemea. Kwa nini? Wale wapo kiuhalali kupitia maagano ya baba yao. Ameshafariki, lakini kafariki, wao ndio wanaoteseka, wao ndio wanapata tabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio utaelewa kitendo kile cha Yeremia kwenye kitabu cha Maombolezo 5:7 kwamba baba zetu walitenda dhambi hata wako, na sisi tunateseka kwa sababu ya maovu yao. Leo tunateseka, tunapata tabu kwa sababu ya maagano na madhabahu walizozijenga wazazi wetu, ambao inawezekana wameshafariki, inawezekana bado wako hai na bado wanakushurutisha ufanye hayo ambayo walikuwa wanayafanya. Ni baba yako mzazi kaingia agano kwamba binti zangu hatakuja kuolewa, hawatakuja kusoma, na unashangaa na watamkia kabisa, hapo hamna msomaji hapo. Baba yako anakutamkia hivyo, hamna mtu atakayedumu kwenye ndoa, baba yako anakutamkia hivyo. Maana yake ni nini? Anajua. Sasa baada ya baba kumtamkia mema binti au watoto wake, ndio anakutamkia laana kama hizo. Sasa kinachotutesa leo, japokuwa tumeokoka, ni maagano. Kuna maagano. Yesu akasema hii ndio damu yangu ya agano. Agano lazima lifanyike na damu. Maanake walimwaga damu wakaingia maagano na mashetani, kukabidhi ukoo, kukabidhi familia, na wakapatana kwamba ukikubaliana na ninyi, lakini ukoo wenu wataishia miaka fulani, agano la mauti. Ndio maana kuna familia, kuna mwingine nilikuwa naongea naye, nadhani yuko Kenya bila shaka, akasema kwenye ukoo wa mama yake, kama nitakuwa sijakosea, yani watu wamepukutika, ni watu ambao hawavuki miaka 45, na upande wa baba yake hawavuki miaka 55. Utajua kabisa kuna maagano ya mauti. Maanake kuna agano la kwamba kwenye ukoo huu hawatavuka miaka kadhaa. Wameshaingiana kule, wamekubaliana wanachotafuta nini, kwamba inawezekana huyu aliingia huko anatafuta hela, anatafuta utajiri, anatafuta mali, lakini agano ni kwamba tutafupisha maisha kwenye vizazi vyenu. Wakakubaliana. Sasa lile agano limeingiwa, wewe kumbuka, ndio unakuja kuzaliwa kwenye ule ukoo, hujui kwamba kuna maagano. Unashangaa watu miaka 45 hawavuki. Ukianza kufuatilia baba mdogo akiwa na miaka 44 kafa, fulani akifika kafa. Kwenye upande wa babako na kwa mamako unafuatilia napo ni vile vile, unajiuliza hii nini shida? Swali jibu ni kwamba kuna maagano. Asipopatikana mtu, kama uliingia na sadaka, asipopatikana mtu wa kutoa sadaka na mbele za Mungu, kuingia kwanza kwa ajili ya toba na kutoa sadaka mbele za Bwana ya kuvunja ile madhabahu na agano lililofanyika kwenye ile madhabahu, ndugu zangu, mtapukutika. Hapa nazungumzia madhabahu na kile kilichofanyika juu ya ile madhabahu.
Aidha ni babako mzazi, aidha ni babu wa babu wa babu. Maanake mmemilikishwa kwenye ile madhabahu, nafsi zenu zimeshamilikishwa pale, hata kama mjazaliwa bado. Kwa sababu mnazaliwa, Biblia wengine wanasema kabisa huyu tulikabidhiwa tangu tumboni. Tulishakubaliana, mtoto hajazaliwa ameshakabidhiwa tayari. Sasa bwana, nyinyi mkinipa tu mtoto atakuwa wa kwenu. Maana ushakabidhiwa kabla hujazaliwa. Ndio maana tunawashaurini nyinyi ambao hamjazaa bado, ninyi ambao wenye wajawazito, kabidhini mimba zenu kwa Bwana. Kabidhini vizazi zenu kwa Bwana kabla hata hujazaa. Mimi mtoto wangu wa kwanza nimemzaa 2016 17. Kabla sijawazaa nilijua Mungu atanipa watoto. Nilianza kuwaombea. Nilikuwa namkabidhi Mungu, nishawamkabidhi Mungu. Sasa kama mimi niliyokabidhi, nimkabidhi Mungu kabla sija hata wazaa. Huyu anayekabidhi shetani kwa lengo anatafuta mali na utajiri. Kwa leo unateseka, unateswa na nguvu za giza kwa sababu kuna maagano yalifanyika kwenye ukoo wenu, yalifanyika kwenye familia yenu na wazazi wako. Aidha na babu wa babu zako, hujua alishakufa, lakini wewe ndio unateseka kwa sababu agano lilikuingiza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu kile cha Mwanzo na ile sura ya 15 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 18. Wakati Ibrahimu ametokewa na Mungu na Mungu akaingia akamweleza kwa habari ya kumrithisha, Ibrahimu akasema kabisa, unanipa nini hali mimi nakwenda sina mtoto? Sasa mstari wa 4 nataka twende hapa, nasema hivi, Mwanzo 15:4. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni kuzihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Kisha akamwambia, mimi ni Bwana Mungu niliyekutoa katika Uru ya Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Ibrahimu akauliza swali jingine, akasema, e Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, ni unipatie ndama wa miaka 3, sadaka hiyo, na mbuzi mke wa miaka 3, na kondoo mume wa miaka 3, na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akaweka kila kimoja kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Sasa nataka uangalie ule mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakalowatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mingi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuri ya moshi na mwenge ulipita kati ya vile vipande vya nyama. 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi, Mkadmon, Mhiti na Mperizi, na Mrefai na Mwamori na Mkanaani na Mgirigashi na Myebusi. Siku ile Bwana akafanya agano na Ibrahimu, wakapatana, wakakubaliana. Isaka, kumbuka, hajazaliwa. Manake anapoingia lile agano amesema kizazi cha 4. Manake anazungumzia na vijukuu na vijukuu hawajazaliwa bado, wakaingizwa kwenye agano na nani? Na Ibrahimu. Kwa leo unateseka ni kwa sababu inawezekana kuna Ibrahimu ambaye aliingia agano na mizimu na waganga wa kienyeji, wakati anatafuta utajiri, anatafuta mali na whatever, akaingiza na kizazi chako, akakuingiza na wewe ambaye ulikuwa bado haujazaliwa, Lakini umezaliwa hujui kwamba baba yako alishaingia maagano, alishakwenda kwa kienyeji kule. Kwa hiyo umeokoka, madamu yale maagano bado yanaishi, hajawepo wa kutangua yale maagano, hajawepo wa kuvunja yale maagano. Inawezekana kabisa ukawa ni wewe mwenyewe ulishiriki uganga kienyeji kama mimi Hancy. Mimi nilifunga agano mwenyewe kwa mikono yangu, niliandika mimi ni fulani bin fulani, majina matatu, ninyi ndio mtakuwa Mungu wetu, mtatusaidia kwenye masuala yetu ya usanii. Tukaandika pale, tukaandika pale. Baada ya kumaliza pale, tukaitumbukiza kwenye yale mashetani yake, yale mamiungu yake. Alikuwa na kichumba fulani ndio inakaa mamizimu yake yale, tukatumbukiza kule. Manake tumeingia agano na ile mizimu, yule mganga. Tumekwenda, tumekwenda, ndio Yesu amenitokea mara hizi mara tatu. Sasa nimeokoka, lakini maagano niliingia na yule mganga hayajavunjwa. Na akanipigia simu akasema, umefanya nini? Kama mimi sijui nilichokifanya. Akasema tutaona. Nilikuwa nikilala kwenye ndoto lazima niote na pambana naye. Lakini namshukuru Mungu alinisaidia, alinifundisha, akaniongoza mpaka nimejifungua, mpaka leo hii nashukuru niko huru. Maanake nilihusika kuvunja yale maagano ambayo mwenyewe niliingia. Fikiri hapo na mziki wa aina ngapi? Mbili tena. Tatu. Moja ni mimi mwenyewe nimeshiriki kuingia. Namba mbili, upande wa baba yangu kuna ulevi, kuna uchawi. Upande wa mama yangu waabudu mizimu. Fikiri haya. Ndio maana leo Mungu ananitumia haya kwa sababu nimetoka huko. Narudia tena, nimetoka huko. Kwa ninaelewa ninachokisema. Ibrahimu ameingia agano na Mungu, hajazaa mtoto. Wakati naomba ukombozi kwenye ile eneo, nikamwambia naomba Mungu nionyeshe mama alifanya nini wakati nikiwa mjamzito. Wakati naomba, niko kwenye madhabahu nikaonyeshwa picha, mama ni mjamzito. Ni mjamzito, alafu kuna mganga amechukua majani kwenye bakuli, amechovya kwenye bakuli, afu anapiga kwenye tumbo lake. Afu mama ananiambia nilikaa tumboni miezi 13, nasema. Juzi nilikuwa naongea naye, nikawa namueleza niko busy na huduma na nini, akasema bora utumike kwa sababu anasema ulizaliwa ulitanguliza mikono, yani ulitanguliza mikono. Kwa sababu kuna muomba Mungu, yani tangu kuzaliwa nilikuwa nanyosha miguu kumuomba Mungu. Kana nichekesha kweli. Kwa unaona hivyo vitu. Sasa mambo kama hayo, sasa hebu fikiri wazazi ndio wamejiengage kwenye hayo masuala. Mimi sijui. Ndio maana hata baada ya kuokoka, okay, kwenye kukua ukajikuta sasa unaenda kwenye yale yale, sababu ndiko ambako walifanyaje? Walikokuwa wameingia maagano. Kwa nilikuwa sina mahali pa kukwepea. Lakini nimeokoka, maagano yale yapo. Kwa ilibidi nihusike mwenyewe kuyavunja yale maagano. Lakini tunaambiwa ukishaokoka ya kale yamepita. Si kweli. Lazima uhusike kuvunja yale maagano. Usipoyavunja yale maagano yataendelea kukutesa. Ikiwa ni mwenyewe ulishiriki kwenye wale waganga wa kienyeji, maanake wanakutesa, yale majini yanakutesa kwa sababu umewakiuka. Maanake umewakataa. Umewaasi, ndio maana wanakutesa. Ndio maana mganga akaniambia tutaona, na namjua. Namshukuru Mungu, sauti nisikia ndani ananiambia usiogope. Na mimi nikamwambia Mungu nimekukimbilia wewe nitetee. Nilisema tu hivyo. Namshukuru Mungu aliyenisaidia. Kwa leo inawezekana unateseka, ni wewe mwenyewe muhusika wa mateso. Ulikwenda mwenyewe kwa waganga wa kienyeji. Ni wewe mwenyewe uliingia kwenye yale maagano. Ni wewe mwenyewe ulitoa yale makafara. Ni wewe mwenyewe uliyeshiriki. Lakini inawezekana ni wazazi wako waliokupeleka. Sasa lazima uhusike moja kutubu kwa ajili ya dhambi za wazazi wako, maovu ya baba zako. Jambo la pili, uhusike kujitenganisha na yale waliyofanya baba zako. Jitenge. Waambie walifanya wao, mimi najitenga, naweka mpaka. Ya tatu, jifunze kuvunja madhabahu zile ambazo baba zako waliingia na kuingia maagano. Vunja yale maagano, vunja vile viapo vilivyofanyika kwenye ile madhabahu na baba yako wakikuingiza na wewe. Bwana asifiwe sana. Amen, amen, amen. Sasa Ibrahimu huyo ameingia agano. Angalia sasa Mwanzo 17. Mwanzo 17. Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale Biblia inasema hivi. Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana alimtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu mwenye enzi, uende mbele yangu kawe mkamilifu, nami nitafanya agano langu. Kule kumbuka kuna agano.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe Ibrahimu, nami nitakuzidisha sana sana. Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba mataifa mengi, wala jina lako utaitwa Ibrahim tena, utaitwa Abraham, bali Ibrahimu litakuwa jina lako, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. 7. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe, agano, mapatano, makubaliano, na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele.